Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linafuatilia kwa karibu tatizo ambalo limekuwa likiibuka la kisheria la msongamano wa mahabusu katika mahabusu ambazo zipo katika mkoa wa Mwanza. Kwa kifupi sana, takwimu zimekuwa zikituonyesha kwamba kwa mfano kwenye gereza letu kwa kushirikiana na wadau ambao tunataka tuondoe hili tatizo, wadau wetu maafisa wa magereza, takwimu zimetuonyesha mahakama ya mwanzo mahabusu waliopo kwenye gereza la Butimba ni 72, lakini mahakama ya wilaya wako 402. Mahakama kuu ambapo mashauri upelelezi wake umekamilika na watu wamesha file information, kwa maana mashauri kusikiliza, yako mashauri 369. Lakini wapo mahabusu ambao wamekuja hapa kwenye gereza hili la Butimba, mahabusu 13 wapo kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo ukiuangalia huu mjumuiko wote kwa nafasi moja au nyingine unafanya kuwepo kwa msongamano. Nini ambacho tunakifanya kutafuta suluhisho la tatizo hili ambalo limejitokeza mara kadhaa na viongozi wetu wakuu wamekuwa wakiliongelea? Tumeenda kwenye mfumo wa kisheria kuwashirikisha wadau wote wa haki jinai ikiwemo ofisi ya mashtaka, lakini tunayo ofisi wadau kutoka ofisi ya TAKUKURU na wameshiriki, na magereza wenyewe. Tumewasikiliza baadhi ya watuhumiwa ambao wapo hapa kama mahabusu, mashauri yao upelelezi umefikia wapi, na kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka leo tumefanikiwa kufuta kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka mashauri jumla yake yakiwa 7. Mashauri yanayohusiana na masuala ya mauaji kwa upande wa wanaume, mashauri 3 yamefutwa baada ya kuiangalia, kuchambua ushahidi wake ulivyo na nafasi yake katika mfumo wa kisheria na mwisho wa mashauri haya. Kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka, mashauri haya yamefutwa kwa upande wa wanaume. Lakini pia lipo shauri moja linalohusiana na kesi ya wizi wa mifugo, nalo limefutwa. Lakini yapo mashauri mawili ambayo yanakabili wanawake, kama tumetembelea mahabusu ya wanawake, nayo mashauri mawili yenye kesi za mauaji nayo yamefutwa. Lakini ipo kesi moja ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya wizi, kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka, tukishirikiana na maafisa wa magereza na ofisi maafisa wa kutoka ofisi ya TAKUKURU, nalo shauri hilo limefutwa. Mpango kazi wetu na mpango wa kuendelea, tutatembelea magereza ya Kasongamile tuwaone mahabusu wakoje kule, na wenyewe mashauri yao tutayachambua na kutoa maamuzi pale pale. Tutakwenda Ukerewe kwenye magereza, tutachambua tukiwa pamoja, tutatoa maamuzi pale pale. Tutaenda magereza ya Magu na Ngudu Kwimba, na pale napo tutatoa maamuzi pale pale. Malengo ni yale yale. Sisi si sehemu ya watu tunaofurahia kuwepo kwa msongamano wa magereza. Kwa hiyo mashauri yote tutakayoyakuta yanalegalega, ushahidi wao uko mbali, lakini kuna masuala ya kisheria ambayo kimsingi hatuna sababu ya kuendelea na kesi zile. Maamuzi yatafanyika pale pale na ofisi zote ambazo zinahusika na masuala ya kesi ya jinai.
Mimi mkuu wa gereza la Butimba ACP Shaku Umba, nashukuru huu ujio wa leo kwa sababu nadhani ni moja ya majukumu yetu. Hatufurahii kuona hawa watu wanakaa ndani muda mrefu na hatima ya kesi zao hazijulikani. Kwa hiyo viongozi waliokuja leo kwa utaratibu ambao wameuandaa ni kitu kizuri. Yule mtu ambaye inaonekana kesi yake haina mbele wala nyuma, basi sheria inaangaliwa na anaachiliwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na itatusaidia sana sisi kupunguza msongamano. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunaliunga mkono sana. Lakini pia imekuja wakati kuna tatizo kubwa la ugonjwa huu wa corona, na tumeshachukua hatua nyingi. Makao makuu ya Jeshi la Magereza walishaleta maelekezo. Sisi kama gereza Butimba tumeshayafanyia kazi, tumeshazuia watu hawaruhusiwi sasa hivi kuja kusalimia ndugu zao.
Lakini pia hata wale ambao wanakuja kuleta chakula pia wamezuiwa. Lakini pia tumechukua hatua kadhaa. Niliongea na mkuu wa polisi wa wilaya kwamba aone namna ya kusaidia kupunguza watu kuja gerezani, amefanya hivyo. Lakini pia nilienda ofisi ya mwanasheria kuona kesi zile ambazo watu wanaweza wakajidhamini, wajidhamini, wamefanya hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ndani ya wiki hii kwa kiasi kikubwa watu wamepungua sana ujio wao gerezani. Ni kitu kizuri na ni kitu cha kupongezwa kwa wadau wote wa haki jinai kwa kweli. Mimi nashukuru sana kwa hilo.